Naitwa Mchungaji Paul Lukumay, mchungaji kiongozi hapa TAG Nendeni Njiro. Kanisa la TAG Nendeni liko hapa Njiro, jirani na kontena, mtaa wa Lemara, kitongoji cha Korongoni. Ukitoka mjini, kama umekuja na magari haya ya jumla, unasema wakushushe kona. Kona ukitoka mjini iko mkono wa kushoto, na lakini utaona kibao mkono wa kulia wa barabara kuu, na kibao cha kanisa kiko hapo, hakiko mbali, ni mita chache tu. Utaona kanisa liko mbele yako unapotoka mashariki kuja magharibi. Ndiyo ibada zetu za katikati ya wiki huwa ni ya pamoja, ni Jumatano ambayo ni Bible study, lakini ibada ya maombi ni siku ya Ijumaa, na ibada zetu ni saa 10:30 mpaka saa 12, kuzingatia wengi ni wafanyakazi. Tunawakaribisha sana wakazi wote wa Njiro, mlioko eneo la Njiro, mlioko eneo la Feta kule chini, mlioko eneo la Njiro ndogo, tunawapenda na tunawakaribisha sana. Tangu tumeanza kumtumikia Mungu mahali hapa, tumeona matendo makuu ya Mungu akiwafungua watu kutoka nguvu za giza, akitenda miujiza, wanawake wamefunguliwa matumbo na kupewa watoto, na miujiza mingi ambayo Bwana anatenda katika maisha ya watu wake. Bila shaka na wewe unahitaji msaada wa kimungu, unaweza kutuona mahali hapa na tukakuhudumia. Lakini leo tunayo kongamano la kusifu na kuabudu mahali hapa saa 8 mpaka jioni saa 12. Tunakukaribisha sana, utabarikiwa na Bwana atakutana na maisha yako. Ibada hii ya leo, tumetoka kwenye ibada ya kwanza ambayo tulikuwa na ujumbe unaomuhusu Mungu na uumbaji. Na juu ya uumbaji tumeona jinsi ambavyo Mungu ni muumba, na kama muumba anajali uumbaji, na sisi kama ni sehemu ya uumbaji kama wanadamu, hakuna hitaji ambalo Mungu hawezi kukutana nalo. Hakuna hitaji ambalo Mungu linamshinda. Kama ambavyo tumejifunza, yeye anatuambia tusiogope kwa maana yeye yuko pamoja nasi. Alichokifanya Mungu akiachi. Sisi ndio tunaweza kumwacha Mungu, lakini yeye hatuachi kabisa. Kwa hiyo ibada imekuwa ya baraka sana, na tumekuwa na neema nyingi pia ambazo ibada hii unaweza ukafuatilia kupitia vyombo vya habari media, ni Y TV na Jibu TV na SE TV. Tulikuwa na media hizo tatu hapa kanisani leo. Ukifuatilia katika media na katika TV hizo tatu unaweza kupata ujumbe wetu wa siku ya leo, na utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Na hiyo ni sehemu ya kwanza ya hili somo linalohusu Mungu na uumbaji. Hili somo lina sehemu nne. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Kwa hiyo sehemu ya pili ya somo hilo inazungumza juu ya kwa nini Mungu ametuumba, kusudi la kuumbwa kwetu. Ni jambo la baraka ukijua kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini Mungu amekuleta duniani, kwa nini Mungu amekuumba mwanaume, amekuumba mwanamke, wewe. Na wewe ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe. Katika uwepo wa Mungu ni wewe. Kwa nini amekuleta duniani? Kuna kusudi la kuumbwa na Mungu. Na Sehemu ya tatu ya somo hilo inazungumza yale mambo ambayo Mungu ameweka ili tufanye. Anataka tufanye sisi yale ambayo sisi tunaweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Na jambo la nne ni baraka za Mungu ambazo amezielekeza kwa ajili ya kila aliyemuumba. Kwa hiyo karibuni sana, mtabarikiwa, na naamini ya kwamba hili somo tunapoendelea kulifundisha na kuhubiri na kuombea watu kama leo, maana tumeomba na watu na watu wanakwenda kupokea baraka zao walizozihitaji mbele za Mungu. Na wewe utapokea baraka zako pia katika hili somo. Kuna sehemu itakuangukia kwako, itaangukia kwako za baraka za Mungu kwenye hili somo. Hili somo, kupitia somo hili utafunguliwa, utaponywa kama ni mgonjwa, utapokea baraka za Mungu na majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Amina.
Kwa majina naitwa Nyambilila Zabroni Mbwaga. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya uimbaji na muziki katika kanisa letu la TAG Enendeni hapa Njiro. Alasiri ya leo kuanzia mida ya saa 8 tutakuwa na tamasha zuri la kumsifu na kumwabudu Mungu liendalo kwa thimu inayosema Mungu anaweza.
Tamasha hili ni la kwanza au mlishawahi kuandaa matamasha mengine mbali na ile ambalo linafanyika siku ya leo?
Tumeshawahi kuandaa matamasha mengi siku zingine za huko nyuma, na huwa mara nyingi tunaandaa mwezi wa 7 na mwezi wa 12, na kwa zamu hii imeangukia leo tarehe 21 mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2024.
Tuko katika jimbo gani?
Tuko katika jimbo la Arusha Mashariki.
Na nipende kufahamu kwanza, tamasha hili linahusisha jimbo au ni la kanisa tu peke yake la mahali pamoja?
Hili ni tamasha la kanisa la mahali pamoja.
Imelenga watu gani?
Tumelenga watu wote kanisa la washirika wa hapa tuje tumsifu Mungu, lakini pia tumealika majirani zetu, makanisa machache na marafiki zetu majirani, tumewaambia karibuni tuje tumsifu na kumwabudu Mungu kwa pamoja.
Kusudi hasa la kuandaa tamasha hili ni nini?
Kusudi kubwa ni kumwadhimisha Mungu, kumsifu kwa muda mrefu na kwa viwango vya ubora, na ndio maana tumeongeza na vitu vingi, vionjo vingi, kwa sababu tunajua katika ibada tuna muda mchache wa kumsifu Mungu, kunakuwa na matukio mengi, lakini hili ni siku ya kumsifu na kumwabudu Mungu kwa muda mrefu, kuanzia hiyo alasiri mpaka masaa ya jioni. Mpaka sasa kwaya walio confirm ni kwaya 5. Ninawakaribisha sana wenye kuwa karibu wakaribie, lakini walio mbali wafuatilie kwenye channel zetu, wasikilize tunapomsifu Mungu. Wanaweza kufunguliwa, wanaweza kuponywa, wanaweza kuinuliwa, wanaweza kupokea kitu kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu tutakaofanya siku ya leo. Maana Mungu yuatembea katika sifa kama alivyoandika katika maneno yake.
Kwa majina naitwa Godwin Kazaura, ni mshirika katika kanisa la TAG Enendeni na pia ni kiongozi, ni makamu mkurugenzi katika idara ya uimbaji DMS. Jioni ya leo kwa kweli tumeandaa mambo mazuri. Tumeandaa tamasha kubwa la uimbaji ambalo linafanyikia, ni tamasha la ndani lakini ni tamasha kubwa ambalo tunategemea litakuwa ni la baraka kubwa mno. Tumealika wa kwaya mbalimbali kutoka kwenye section. Tuna kwaya kama 6, tuna kwaya za kanisani hapa ndani za Enendeni, TAG Enendeni, tuna waimbaji binafsi kutoka kanisa letu la TAG Enendeni, na tuna timu ya sifa ya Praise. Pia tumealika washirika wote kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii. Kwa hiyo tunategemea ni ibada kubwa, ni ibada kubwa ya kumtukuza Mungu ambayo itakuwa ni ya baraka na ni ya utukufu mkubwa. Naomba nikualike wewe unayenisikiliza, wewe unayetutazama, ili uweze kushuhudia baraka hii kubwa, uweze kushuhudia uimbaji huu mkubwa. Naamini kabisa Bwana atakugusa, Bwana atakutokea na Bwana atakutendea, kwa sababu Mungu wetu anadumu katikati ya sifa. Na tunaamini tunapomsifu katika roho na kweli, Mungu lazima atashuka, Mungu ataonekana na Mungu atatenda. Karibuni sana.
Nikupongeze sana, hongera kwa maongezeko.
Amina. Kwa kweli tunamtukuza Mungu, imekuwa ni baraka kubwa sana. Nimemuona Mungu sana katika tangu nimeanza maisha ya familia mwaka 2016, sasa hivi ni kama miaka 8 imepita.
Nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa, ametuongeza katika familia yetu, sio tu kwa kupata baraka ya vitu, lakini kwa baraka za watu. Nimepata vitu vingi. Tuna kampuni sasa hivi ya usafirishaji ambayo wakati naingia kwenye maisha ya familia hatukuwa na hiyo kampuni. Tuna kampuni yetu ya usafirishaji ya mabasi ya special haya, lakini tuna biashara zingine, tuna biashara mbalimbali. Tumeona baraka za mwilini. Mungu ametubariki kwa mavazi, ametubariki kwa nyumba, ametubariki kwa magari ya kutembelea. Lakini zaidi na zaidi baraka ya juu kabisa ametupa baraka ya uzao, ametupa watoto, na sasa hivi mtoto ambaye tulikuwa tumemleta ibadani kwa mara ya kwanza leo ni mtoto wetu wa tatu. Nina mtoto mmoja wa kiume ambaye ndo wa kwanza na nina watoto wa kike wawili. Ni baraka kubwa sana kwa kweli, namtukuza Mungu.
Ubarikiwe sana.
Asante sana mtume wa Mungu.